Nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo Mungu amekuwa mwema kwetu tangu mwaka jana 2023, na ninampongeza kabisa kila mtendakazi ambaye tumebarikiwa kutumika pamoja kwa mwaka jana, na mimi natamani kuwahakikishia kabisa kazi yenu imekuwa njema sana, na kila mmoja katika eneo lake Bwana ametubariki kutenda mambo makubwa. Wakurugenzi wetu ambao Bwana amewatumia kusafiri hapa na pale kufikia mitaa, lakini pia wasaidizi wetu secretaries ambao walikuwa hapa ofisini wakihangaika kuchapa barua na kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, lakini pia Treasury Department ambayo ilihakikisha tunakusanya, lakini pia na kuhakikisha tunatumia vizuri, bila kumsahau mpishi wetu Mama Alexi ambaye kila siku alihakikisha tunakula chakula kwa wakati, bila kumsahau dada Beatrice ambaye alihakikisha mazingira yetu yako salama. Jamani, simseme amina kubwa. Kila mmoja amekuwa na contribution kubwa. Ukichukua ile 100% alafu ukaitafutia kwa contribution ya kila mmoja, utagundua kwamba kila mtu amekuwa na percent ambayo imefanikisha conference yetu kufika hapa mahali tulipofikia. Kwa hiyo nasema jamani, Mungu awabariki sana. Ninawakaribisha katika mwaka huu tena. Ni rehema za Mungu kwamba ametusaidia tumekuwa hai na leo tumefikia siku ya tarehe 3. Marafiki zetu wengi wamepumzika. Sisi hatuna chochote cha kumpa Mungu, ni upendeleo. Yani ni extension ya mibaraka ambayo Mungu ametupatia. Kwa hiyo tuihesabu hii pia kama baraka kuanza 2024. Kwa hiyo ninawakaribisha kwa niaba ya viongozi wenzangu, karibuni tena tutumike katika 2024. Yale ambayo yanawezekana hatukuyafanya vizuri kifamilia, kiofisi, kimtu binafsi, ni sehemu pia ya kutafakari. Ninakutia moyo, chukua kalamu na karatasi, chukua notebook, andika yale ambayo Bwana amekufanyia. Orodhesha jambo moja moja. Waimbaji waliimba hesabu baraka za Bwana uone jinsi Bwana alivyokubariki. Kwa chukua kalamu na karatasi, andika tu Mungu aliyokutendea. Utayaona ni mengi sana. Kuna watu hapa tumeoa na kuolewa, kuna watu tumeongeza watoto, kuna watu watoto wamefaulu, wameenda daraja lingine, kuna watu tumesogeza kamsingi, tumenunua kiwanja, tumeezeka. Kuna watu tumenunua magari, vyombo vya usafiri, kuna watu tumeboresha ajira zetu, tumepata vyeti kadhaa. Kuna watu tumepiga hatua moja, lakini pia kuna magonjwa yalikuwa yanatusumbua, kuna wengine Bwana ameingilia kati, yamepona. Kuna hatua fulani imefanyika. Baraka za Bwana ni nyingi, ni nyingi sana. Hesabu moja moja, alafu pia jengea kutoka hapo, Mungu aweze kukufanikisha. Mtu mmoja alinitumia message na mimi nataka nishare na ninyi mambo muhimu ya kuzingatia unapoanza mwaka 2024. Namba moja akasema hakikisha unazaliwa upya. Jambo la kwanza, zaliwa upya. Fanya mambo kwa upya. Zaliwa upya, tengeneza mambo yawe mapya. The same same person lakini the different way of approaching. Mtu ni yule yule lakini kwa hiyo zaliwa upya katika kila engo. Upya kwenye ajira, zaliwa upya kwenye ndoa, zaliwa upya kwenye utendaji, zaliwa upya, yani watu waone kuna jambo jipya. Kwa hiyo jambo jipya. Namba mbili akasema acha kuishi kwa mazoea. Ulikuwa na mazoea fulani, sasa usifanye kwa mazoea. Namba tatu, usiishi kwa kukumbuka waliokukosea. Huo ni ujumbe ninapenda nishare na wewe. Kuna watu wengi walikuumiza mwaka jana kikazi. Kuna watu walikuumiza mwaka jana kifamilia. Kuna watu walikuumiza mwaka jana, wengine ni ndugu wa karibu. Kuna watu walikuumiza mwaka jana, wafanyakazi wenzako. Kuna watu tunakwaruzana kwenye kazi, Lakini ishi kwa kutokukumbuka waliokukosea. Itengeneze mindset yako, kuwa na mtazamo chanya. Yale yaliyopita, kuna ulipata msiba hukutembelewa, delete it. Ulifanya jambo hukuwa appreciated, delete it. Ulitoa mchango wa harusi mahali fulani hukutambulika, hukuona kama uliyemtolea mchango anathamini, basi delete, tengeneza faili jipya, nenda mbele. Kwa hiyo usiishi kwa kukumbuka wale ambao walikukosea. Jambo la nne, huyu bwana anasema usiishi kwa kutegemea miujiza, fanya kazi. Usitegemee miujiza. Maisha sio bahati nasibu. Maisha yana invest kwa kutenda kazi. Kwa hiyo wekeza kwenye kufanya kazi kwenye eneo lako, kwenye professional yako, fanya kazi kwa bidii. Lakini pia jambo lingine anasema liishi neno la Mungu na ongeza mahusiano yako na Mungu. Liishi neno la Mungu, liishi neno la Mungu. Weka program zako za kiroho, tengeneza ratiba za kulisoma neno, kujishibisha katika neno la Mungu, lakini pia kuliishi neno. Tafakari, litengeneze neno hilo liwe sehemu ya maisha yako kwa ajili ya 2024. Lakini pia namba 6 anasema tambua hakuna anayeweza kuyabadilisha maisha yako zaidi ya Mungu na wewe mwenyewe. Tambua hakuna anayeweza kubadilisha maisha yako zaidi ya Mungu na wewe mwenyewe. Ina maana progress, the future belongs to God and yourself. Mambo yetu ya mbeleni, mafanikio yetu yako kwa kumtegemea Mungu, lakini pia yana percent ya sehemu yako. Tunasema human effort plus divine power is equal to success. Juhudi za kibinadamu kujumlisha na uwezo wa Mungu unaleta mafanikio. Kwa hiyo tambua kwamba uwezekano upo. Mabadiliko hayaletwi na mashemeji, mawifi, kaka zako na ndugu zako. Mabadiliko, mafanikio hayataletwa na bosi wa kituo chako, hayataletwa na mwenzi au watoto wako. Mabadiliko na mafanikio yanamtegemea Mungu na yanakutegemea wewe kuparticipate, yani wewe kuingiza juhudi za kufanikisha. Kwa hiyo yana sehemu kubwa sana yako mikononi mwako, na Mungu anategemea kuona mahali unapoanza. Kile kisa cha wana wa Israeli, Mungu anamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Musa anasema ninayo fimbo, na Mungu anamwambia piga ili bahari iweze kutoka, na Musa anapiga. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo contribution ya Musa kama mwanadamu na sehemu ambayo ni instruction ya Mungu. Kwa hiyo jifunze kwamba mafanikio yanajengwa kwa kumtegemea Mungu, lakini pia kwa sehemu yetu kwa wanadamu. Jambo la saba anasema huyu bwana ongeza muda wa ibada kati yako na Mungu. Ongeza frequency ya ibada. Hizi ni ibada binafsi, ibada za kifamilia. Ongeza muda wa ibada, kuzungumza na Mungu na hata hivyo kumshukuru Mungu kwa mengi ambayo amekutendea. Kwa hiyo ninakutia moyo, pata nafasi ofisini kwako, na sisi ambao ni traveling staff, pata nafasi unapokuwa kwenye maeneo yako ya kuongeza ibada, kuongeza muda wa ibada, muda wa ibada kati yako na Mungu, kati yako na Mungu. Jambo lingine anasema jitahidi uyaguse maisha ya wengine kwa wema. Jitahidi uyaguse maisha ya wengine kwa wema. Tengeneza mifereji ya kuwafanya wengine waguswe maisha yao kwa wema. Tafuta namna ya kugusa maisha ya mtu fulani. Tumezungukwa na watu ambao ni wahitaji, tumezungukwa na watu ambao ni wajane, tumezungukwa na wagane, tumezungukwa na vijana ambao ni yatima. Unapowaza kumpeleka mtoto shule, kuna mtu ambaye hana school fees ya kumpeleka mtoto shule. Tunapopata chakula hapa mchana, kuna mtu hana hata mlo mmoja. Kwa hiyo jaribu kuyagusa maisha.
Wazoeze pia wanafamilia kugusa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo hapa toka mahali fulani, angalia, wakati mwingine tuna suti za kutosha, tuna mashati ya kutosha, tuna viatu vya kutosha, tuna vitu vingi ambavyo hatuvitumii, hata vingine mwaka umeisha tumevaa mara moja, vingine vimetuluka na kadhalika. Kwa jitahidi kuyagusa maisha yako. Chukua hata hizo chache, mwambie Bwana, leo tumekuja kusalimia, tunataka tukutie moyo. Omba nao, chukua kamche kasabuni, peleka mahali. Jambo lingine, mwandishi huyu anasema linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Angalia kile unachokiingiza, mawazo unayoyawaza 2024 yasiwe mawazo hasi. Ingiza mtazamo chanya, wekeza kwenye positivity, weka kwenye mtazamo chanya, wekeza kwenye kufanikiwa, wekeza kwenye kuona inawezekana, kuwa sehemu ya kuwa part and parcel kwa kuingiza mambo mema. Kwa hiyo angalia sana magazeti unayoyasoma yakusaidie kwenda katika mtazamo chanya. Angalia sana mitandao unayoitazama ikupeleke katika mtazamo chanya. Angalia sana unachokilisha kwenye moyo wako, unachokiingiza mawazo. Na tuko hivi tulivyo kwa sababu ya mawazo ambayo tunayafanya. Tuko hivi tulivyo kwa sababu ya kile tunachokifikiri na tunachokitenda. Kwa hiyo linda sana moyo wako. Lakini pia jambo lingine huyu bwana anasema jiandae na mabadiliko yoyote yanayoweza kujitokeza au yanayoweza kuja. Maana usipokubali kubadilika, ina maana ukishindwa kubadilika mwenyewe, yale mambo yatakufanya utake usitake ubadilike. Kwa hiyo jiandae na mabadiliko. Tunauanza mwaka, we don't know if we will finish the year. Hatujui. Tumeanza mwaka mwingine wa ajira, hatujui kinachoweza kuzaliwa baadaye. Inaweza likatokea jambo fulani zito likakulazimisha uwe nje ya ajira. Jambo lolote zito likakulazimika uwe nje na familia. Tumeanza tukiwa wote kwenye nyumba, tunaweza tusimalize mwaka tukiwa wote kwenye nyumba, mmoja akalala mauti. Tumeanza tukiwa wazima tunatembea, tunaweza tukaumaliza mwaka bila kuwa wazima, mmoja akapata ajali ambayo ni very critical. Tumeanza salama hapa, lakini isiwezekane kumaliza salama kwenye engo zote sasa za kiuchumi, engo zote za kiafya, engo zote za kielimu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo uzoeze moyo wako au akili yako kukubaliana na mabadiliko. Yaani uambie moyo, wewe kubali tu moyo. Kubaliana hili limetokea, tulipokee jinsi lilivyo. Kwa usaidie moyo kuelewa na wasaidie pia wanafamilia waelewe kwamba mabadiliko ni sehemu ya maisha. Ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo jitahidi kuona kwamba mabadiliko yanaweza katokea kwenye maisha, kwenye familia na kadhalika na kadhalika. Lakini pia unapoweka malengo yako ya kimwili, usisahau kujiwekea pia malengo yako ya kiroho. Kwa hiyo usiishi kwa hasira. Ni jambo la mwisho ambalo huyu bwana message yake ilinibariki. Weka malengo yako, angalia unataka kuweka kufanyaje mwaka huu. Hii 2024 inapoanza, what do you want to achieve? Unataka upige hatua gani kutoka wapi kwenda wapi? Mimi labda sijasoma, nataka nipige hatua hii mwaka huu niwe nimesoma. Ni malengo hayo. Nataka Mungu anisaidie nitoke kwenye E, A, A, E, E, A niende kwenye B, au nitoke B niende A. Weka malengo. Lazima tuishi katika kuweka malengo yetu. Hako ni ka message ambako kalinibariki nilipokuwa na katafakari, na mimi natamani ni tusome fungu moja la Mwanzo. Ili fungu nimekuwa nikilitumia, ninaomba pia nilitumie tena asubuhi ya leo, liweze kutuongoza tunapoanza juma hili fupi la maombi, kutafuta uso wa Bwana. Mwanzo sura ya kwanza na lile fungu la kwanza na la pili. Nitaomba ubarikiwe na tafakari hii fupi kabla hatuja ingia katika ratiba za maombi. Genesis, Mwanzo 1 na fungu la kwanza. Kitabu cha Mwanzo ni mwanzo wa mambo yote, mwanzo wa uumbaji, mwanzo wa mwanadamu, mwanzo wa familia, mwanzo wa ndoa, mwanzo wa mambo yote yako hapo, mwanzo wa kifo, mwanzo wa mipango, mwanzo wa figisu, mwanzo wa mambo yote. Genesis ni kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo kina mambo yote yaliyoanza. Hii sura wale waliosoma homiletics ni narrative. Ni narrative, ni sura ya simulizi ya kile kilichotokea, lakini pia inaonyesha mwanzo wa historia zote na inaonyesha kwamba Mungu ndiye muhusika mkuu katika sura ya kwanza. Hii sura Mungu ndiye muhusika mkuu. Tulipokuwa sekondari tulikuwa tunajifunza kuna muhusika mkuu na muhusika mdogo. Tulikuwa tunasoma hiyo, na ukisoma vile vitabu River Between, Ngugi wa Thiong'o na wengine, anakuuliza taja wahusika wakuu katika kitabu hiki. Kwa hiyo kuna wahusika wakubwa na wahusika wengine wadogo. Lakini muhusika mkuu hapa Mungu ndiye anaonyesha kwamba ndiye muhusika mkuu. Kwa maana tunapozungumzia habari ya creation, muhusika mkuu ni Mungu na sio mwanadamu. Lakini pia hii sura inaonyesha kwamba ni nani aliyekuwepo kabla ya mambo yote na vitu vyote havijatengenezwa. Nani aliyekuwepo? Kwa hiyo inaeleza vizuri originality. Kwa hiyo yako mambo machache kwenye hizi haya mafungu mawili. Fungu la kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Jamani, Bwana alibariki neno lake. Haya mafungu mawili unaweza ukayahubiri kwenye engo zozote. Uzuri tuko hapa na theologians. You can choose which angle to preach about it. Ila mimi nimejifunza mambo matatu ambayo natamani niyaweke kwako ya kusaidie na mimi pia yanisaidie. Jambo la kwanza, katika mafungu haya nimejifunza kuwa kabla ya vitu vyote kuwepo, Mungu alikuwepo. Hilo ni jambo nililojifunza la kwanza. Ukisoma tu hivi vizuri hii narrative, kwamba kabla ya jambo lolote halijakuwepo, Mungu alikuwepo. Yaani kabla ya mambo yote, kabla ya vitu vyote, kabla ya mwanadamu, God was there. Na hii ni kwa sababu God is omnipresence. Mungu yupo mahali pote, na kuhakikishia yupo mahali pote, mahali pote, nyumbani, kazini, hospitalini, yupo na yeye amekuwepo. Ni omnipresence, hiyo ni sifa yake. Kwa hiyo alikuwepo. Hatuwezi kuanza kuquestion habari zake. Kwa tumejifunza kwamba kabla ya vitu vyote Mungu alikuwepo, kabla hatujaumbwa, kabla yeye ni mwanzo wa mambo yote. Neno created ni neno la Kiebrania ambalo linatamkwa bara. Hiki ni kitenzi Hebrew action inayosema bara, ambayo wataalamu wanasema ni pekee anasema is only used of divine activity. Yani bara ni kitenzi ambacho hakiwezi kutumiwa mtu kama akitengeneza TV, yani hawezi kusema huwezi ukaitumia neno bara kwa mwanadamu aliyetengeneza TV, ila inatumika bara kwa divinity ambayo imefanya shughuli fulani, kama Mungu mwenyewe. Kwa hiki kitenzi chenyewe, hapo mwanzo Mungu aliziumba. Neno umba ni neno bara, Linalotumika zaidi na divine activity. Kwa hiyo sio la kibinadamu, na hii tayari inamuondoa yule mtu anayesema wanadamu walitokana na nyani, maana au labda dunia ilimeguka mahali fulani ikajitengeneza. Neno bara linamhusisha Mungu mwenyewe, yani is the Hebrew word ambayo inatumika kwa divine activities kama Mungu. Kwa hiyo hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. God was there. Mungu alikuwepo. Huyu Mungu yupo. Watendakazi wenzangu, tutiwe moyo kwamba hata kama tunapitia mambo magumu, Mungu yupo. Bara. Jambo la pili ambalo nimejifunza hapa, nimejifunza kila jambo ni lazima liwe na mwanzo, au kila jambo lazima lianze. Kwa hiyo usichoke kuanza jambo jipya. Hilo ni jambo la pili ambalo nimejifunza katika mafungu haya, kwamba kila jambo lazima liwe na mwanzo. Yaani hata ukitaka kuoa ni lazima ukachumbie, ni lazima pawe na mwanzo. Na sisi wengine hapa tumeoa, we remember how we engaged ourselves. Kila jambo lazima liwe na mwanzo. Tumeingia kwenye ajira, ni lazima kulikuwa na mwanzo, either interview, barua na kadhalika. Kila jambo lazima liwe na mwanzo. Lazima liwe na mwanzo. Kwa hiyo usichoke kuanza jambo. Kwa lugha nyingine, usichoke kuwa creative kuanza jambo. Ukimuona Bakhresa leo, na yeye alikuwa na mwanzo. Hakuingia tu immediately namna hii, lazima alikuwa na mwanzo. Ukiona Mo ana mashamba haya yote ya mikonge haya Makaja na maeneo mengine, lazima kulikuwa na idea, lazima mwanzo uwepo. Ukiona mtu amejenga liofisi kubwa, amejenga nyumba kubwa, ana bangalo, lazima kulikuwa na mwanzo. Kwa kila jambo lina mwanzo. Kwa usiogope kuanza. Hata mwaka huu tunapoanza mwaka, usiogope kuanza. Jaribu kuanza kwa kitu fulani, tengeneza namna, anza. Anza labda anza kuwa smart. Lazima kila jambo liwe na mwanzo. Anza kuwa punctual. Lazima kila jambo liwe na mwanzo. Mtu anasema unasahau bwana, unipigie simu. Anza, kila jambo lazima liwe na mwanzo. Kwa hiyo hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lazima pawe na hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza, kila jambo linapaswa kuwa na hatua. In the beginning, kila jambo lina hatua. Kuna mwanzo wa kuoa, lazima uwe na mwanzo. Kuna mwanzo wa uchumba, lazima kuwe na mwanzo. Kuna mwanzo wa ajira, lazima kuwe na mwanzo. Kuna mwanzo wa biashara, lazima kuwe na mwanzo. Kuna mwanzo wa masomo, lazima kuwe na mwanzo. Kila jambo linahitaji kuwa na hatua ya kwanza. Watendakazi wenzangu, usidharau hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza, usidharau hatua ya kwanza. Hata tulipokuwa tunaanza ujenzi wa ofisi, it was very hardest step. Haikuwa rahisi, lakini lazima hatua ya kwanza ilitakiwa. Yaani ile hatua ya kwanza ilitakiwa, na wakati mwingine hatua ya kwanza inaweza watu wakakucheka, wakakubeza. Hapa mna, hapa tutaenda. Hatua ya kwanza huwa inachekwa, inaonekana leo ni taila, inaonekana ufai, watu wanakuzodoa. Angalia tu, unaona pale, unaanza shule, hautaweza bwana. Hatua ya kwanza huwa ni ngumu, lakini lazima pawe na hatua, na ndio maana tumeimba ule wimbo, mapya ni mapenzi haya asubuhi tuonayo, saa za giza hulindwa kwa uzima kuamka. Kila siku mapya pia lazima tuwe na hatua. Rehema, wema na afya, wokovu na msamaha, mawazo mema, furaha. Tukijitahidi leo na mwendo utupasao, Mungu atatueleza yatakayompendeza. Mambo yetu ya dunia Bwana atayang'aria, matata atayageuza yawe kwetu ya baraka. Yaliyo madogo haya Bwana tukimfanyia, yatosha, tutafaidi kuvutwa kwake zaidi. Ewe Bwana, siku zote Utusaidie kwa yote, mwendo wetu wote uwe kama tuombavyo. Kwa hiyo mapya ni mapenzi haya. Tukijitahidi leo, kila siku lazima pawe na hatua. Hatua, kila jambo lazima liwe na mwanzo. Ninataka nikutie moyo, umekata tamaa, weka hatua ya kwanza. Kuna mtu anakuambia hautaweza, weka hatua ya kwanza. Kuna mtu amekwambia mambo yako hayataenda, weka hatua ya kwanza. Kuna mtu anakuambia wewe huna faida kwenye hili shirika, weka hatua ya kwanza. Kila jambo lazima liwe na mwanzo. Jambo la tatu ambalo nimejifunza katika mafungu haya mawili, mara nyingi mwanzo wa kila jambo ni mgumu, pambana hadi utoboe. Jambo la tatu, mara nyingi mwanzo wa kila jambo ni mgumu, kwa hiyo pambana hadi utoboe. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Anasema ukisoma lile fungu la pili mwishoni, anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo najifunza, Mungu mara nyingi kila jambo ni mara nyingi mwanzo wa kila jambo ni mgumu. Pambana hadi utoboe. Mwanzo wa kila jambo ni mgumu. Kuna mtu anaitwa Thomas Edison. Thomas Edison ni wale waliosoma sayansi kina Pastor Mao wanamfahamu, ni mvumbuzi mkubwa kuliko wote katika historia ya ulimwengu. Lakini ubora wa maisha ya haya tuliyo nayo sasa yana deni kubwa ambalo dunia inatakiwa kulitafakari na kazi iliyofanywa na Thomas Edison. Yeye alikuwa ni Marekani aliyezaliwa 1847 Ohio, na alikufa tarehe 18 1931 kule New Jersey. Yeye elimu yake ilikuwa ni ya darasani ilikuwa ni ndogo sana. Na walimu wake waliwaambia wazazi wake kwamba ubongo wa Thomas Edison hauwezi kucapture kitu chochote. Yaani kwa lugha nyingine walimwambia huyu ni tabula rasa, ni mtu ambaye hawezi chochote. Na Thomas Edison alipata changamoto ya ukuu wa kiziwi, deafness, akiwa na miaka 12, ambayo ilimpelekea kuwa asome, apate muda wa kusoma vitabu vingi. Yaani ile deafness, ile kutokusikia akiwa na miaka 12 ilimpelekea Thomas Edison asome vitabu vingi kwa muda mwingi akiwa peke yake. Na aliamini muda aliyokuwa kiziwi ndio uliomsaidia kupata akili ya kufanikiwa. Yaani kwa lugha nyingine, changamoto uliyo nayo unaweza ukaigeuza kuwa fursa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya malalamiko. Thomas Edison hakujikita kwenye kulalamika na kulaumu, nimekuwa kiziwi, itakuwaje, akiwa na miaka 12. Yeye alijikita kutumia muda wa kusoma zaidi. Na katika kusoma zaidi ndipo Mungu anafungua njia. Alifundishwa zaidi kusoma na kuandika na mama yake ambaye alikuwa ni mwalimu. Lakini aliweza kujipatia haki miliki ya kuvumbua vitu mbalimbali Marekani. Amevumbua vitu mbalimbali na mavumbuzi yake ni pamoja na balbu ya umeme. Jose, hii balbu ya umeme imevumbuliwa na Thomas Edison. Hizi, na ili kufika hapa pamekuwa na majaribio ya kutosha. Mavumbuzi haya pamoja na hii ya umeme, amevumbua pia kamera ya picha za sinema za kisasa na sauti. Alivumbua pia kinasa sauti mwaka 1877. Wananchi walimuita huyu bwana kuwa ni mchawi, wakasema haitawezekana, umewasha umeme. Unajua wakati mwingine ukifanya mambo makubwa kuna mtu atatafuta, hii nguvu sio yenyewe, hii atakuwa na nguvu nyingine.
Sifa yake kubwa iliyomletea mafanikio ni kwamba alikuwa king'ang'anizi. Yaani uwezekano wa kushindwa haukumpa nafasi katika akili yake. Yaani aling'ang'ana. Kila alipofikiria kuvumbua kitu fulani, aliitisha mkutano wa waandishi wa habari na kueleza nia yake. Hakuogopa kuwa akishindwa watu watamcheka au itakuwaje. Kwa kila alipofanya jaribio likashindikana, aliendelea kufanya jingine na jingine na jingine na jingine mpaka alipofanikiwa. Unajua ujasiri ni mkubwa sana, Dr. Kiedu. Yaani unaita press conference na unawaambia nataka nitengeneze balbu. Wanauliza, baada ya muda inashindikana. Na tayari waandishi wanaandika, huyu alifikiri ni rahisi. Lakini akawa anajaribu na jingine na jingine. Tunajifunza nini hapa? Uking'ang'ania mafanikio una nafasi kubwa ya kufanikiwa, lakini ukibweteka na kungoja bahati na nasibu, huwezi ukasogea. Kwa aling'ang'ania na kung'ang'ania na kung'ang'ania. Pointi yetu inasema, nimejifunza katika haya mafungu kwamba mara nyingi mwanzo wa kila jambo ni mgumu, pambana hadi utoboe. Mimi sijui kuna jambo gani ambalo umeliplani mwaka huu. Mimi sijui kuna nini ambacho unakiwaza mwaka huu. Kuna mtu anawaza engo yake ya elimu, anasema mwaka huu Bwana akinisaidia natamani kuongeza degree. Hiyo ni engo yako, ni lazima ung'ang'ane mara kadhaa. Kuna mtu engo yake anasema natamani mwaka huu ninunue kiwanja. Hiyo ni engo yake. Kwa hiyo ng'ang'ana, hamna wakati hela zitajaa, panahitaji tu hivyo hivyo, unadunduliza unadunduliza, unaenda unaenda. Kwa hiyo ng'ang'ana. Mimi sijajua jambo ambalo wewe unalifa, lakini kumbuka kila mwanzo ni mgumu, unahitaji kung'ang'ana, kung'ang'ana. Jambo la nne ambalo nimejifunza katika mafungu haya, nalo liko lile fungu la pili ambalo linasema anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, nayo na Roho wa Bwana, Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo jambo la nne ambalo ninajifunza katika fungu hili, Mungu anao uwezo wa kuligeuza giza na utupu kuwa vitu vya maana na vinavyoonekana. Mungu, jambo la nne, ana uwezo wa kuligeuza giza na utupu kuwa vitu vya maana na vinavyoonekana. Neno void, neno la Kiebrania ambalo ni utupu, linaitwa boho, linamaanisha emptiness, hamna kitu, tupu, undistinguishable. Na ile formless ilikuwa formless, Hebrew word formless, tohu inamaanisha formlessness, confusion, unreality, emptiness, waste, worthless, yani isiyo na faida, iliyopo, yani ilikuwa ni utupu, yani nchi ilikuwa utupu, ukiwa, nothing, yani ilikuwepo kuwepo tu hapo, haikuwa na maana yoyote, haikutambulika. Lakini katika hilo neno tena hilo linamaanisha ilikuwa giza, ilikuwa giza. Neno hili kosheki inamaanisha darkness, mystery, destruction, death, ignorance. Yani ilikuwa giza, palikuwa hapana chochote. Lakini katika hiyo Biblia inasema Mungu akatengeneza. Kwenye department umeonekana huwezi, idara fulani hapo, kitengo chako, lakini nataka nikutie moyo, anavyoona Mungu sivyo anavyoona mwanadamu. Lakini pia Mungu ana uwezo wa kubadilisha giza liweze kuwa nuru, liweze kutengeneza jambo, yani from nothing to something, kutoka kwenye yasiyowezekana yawe kwenye kuwezekana. Ni kweli yanapotajwa majina wanasema huyu tumpe muda kidogo, lakini Mungu anaweza akageuza. Kuna watu ambao utendaji wao haukuwa mzuri kabisa, Na leo wako mahali fulani kwa sababu walikubali Bwana awatengeneze. Na mimi asubuhi ya leo ninatamani nikutie moyo katika siku hii ya tatu ya mwaka 2024, Mungu anaweza akatengeneza ukafaa tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho, nitakomea hapa. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la tano. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Jambo la tano nimejifunza katika mafungu haya, jifunze kutulia katika dhoruba na giza nene. Jifunze kutulia katikati ya dhoruba na giza nene. Roho wa Mungu akatulia katika vilindi vya maji. Unajua hapa hapakuwa na fomu yoyote, ilikuwa formless. Yaani bora hapo unaweza ukaona nyumba, mlima, nini, ilikuwa flat na ilikuwa ni kelele. Maji yakiwa mengi, unasikia unajua huwa kuna mauzauza kwenye giza. Kuna mandoto ndoto, mauzauza. Na sasa unajua hamna kiumbe chochote, hamna chochote. Kwa hiyo ilikuwepo tu hapo. Ila Roho wa Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Na katika utulivu huo ndio concept ya creation inaendelea. Yaani kwa lugha nyingine, uumbaji unafanywa kwa kutulia. Uumbaji haufanywi kwa papara. Haihitaji kukimbia kimbia, mara unashika hiki unaenda hiki. Panahitaji kutulia. Katikati ya mawimbi panahitaji kutulia. Kuna mambo hujayafanya kwa sababu ulikuwa na papara, uliyasema mno, uliyaongea mno. Kuna vitu vinahitaji tu utulivu, vinaenda automatically. Utulivu tu, utulivu, kutafakari. Na ndio maana wanasema watu wengi wanaoota njozi njema, mafanikio, wanapata muda wa alfajiri. Na wengi alfajiri wanalala na notebook. Na idea nyingi, mimi sijui wengine, lakini idea nyingi zinazaliwa asubuhi. Katikati ya saa 10 mpaka saa 12, huo muda unapoamka ubongo unakuwa uko fresh, unaanza kuwaza mambo yako, una plan, kuna vitu vinakuja, kuna njozi, andika. Yaani usilale bila kuwa na kakitu, andika, tengeneza hata notebook kwenye simu yako, weka vitu fulani unavyoviona. Kuna kanjozi kanakuja, sema hii idea ipitie kwa hapa, hii idea fanya hivi, iandike, implement, usiignore kila kitu. Kuna jambo Bwana anakuletea. Kwa hiyo wakati wa bahari imechafuka, wakati wa giza nene, ndio Roho wa Mungu alitulia. Hapa nataka nimalize kwa kusema kuna nguvu katika utulivu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna nguvu. Usiongee sana, ila tenda sana. Utulivu. Maturity inapimwa katika utulivu. Na hatujui sasa kitakachozaliwa mwaka huu. Hatujui. Lakini ninakuahidi upate muda wa kutulia. Utulivu unalipa sana. Katikati ya dhoruba zinaweza zikatokea dhoruba za mataasisi. Panahitaji utulivu. Zinaweza zikatokea dhoruba za kazi hapa. Panahitaji utulivu. Kuna kitu ni kwa sababu hukukielewa, ungekuwa umekielewa kingeenda zaidi. Kwenye ndoa, kuna vitu vinahitaji utulivu. Kwenye mahusiano yetu hapa panahitaji utulivu. Yaani kuna mtu anaweza akakwambia kabisa, bwana fulani alikuwa anakusema hivi bwana, na wewe ukatoka na hiyo one side information umeenda nayo tayari umeanza kumlaumu mtu nani, lakini kumbe ungetulia. Na ndio maana wanasema kwenye hasira pata muda wa kutulia, usifanye sana conclusion kwenye hasira, utamuonea mtu au utaingia kwenye riski kubwa. Pata muda wa kutulia, lipe jambo. Pastor Ijiko alikuwa na msemo ulikuwa unasema liache jambo lipoe. Yaani si limekuja yeye, kuna mtu kabisa amekusema vibaya, ni huyu yeye. Sasa usifanye conclusion. Hebu liache jambo lipoe.
Lipoe tu, ignore. Siku ya pili, ya tatu, ya nne, utaona kuna namna Mungu anakupa njozi ya kulitatua. Yaani utaona tu, kila kitu kipe muda. Mtu anakusema mpe muda. Mpe muda. Shemeji, wifi, mpe muda. Baba mkwe, mpe muda. Fanya kazi mwenzako, mpe muda. Jizoeze kutoa muda. Meza, kuwa na kifua, tulia. Mambo yatajisolve mwenyewe. Kuna vitu vingine automatically vinajifix kwenye utulivu. Kwa Roho wa Mungu alitulia, na ndio maana idea ya uumbaji inatokea. Kuna vitu ili vitokee panahitaji utulie. Ninakutia moyo katika mwaka huu tunapoanza, Bwana akusaidie kukuongezea nguvu ya utulivu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bonus ya vitu vichache ninapomaliza. Mungu alifanya kazi kwa malengo. Alikuwa na lengo alilolifanyia kazi. Lengo lake lilikuwa ni kuumba mbingu na nchi. Kwa hiyo alistrategize kwenye lengo lake. Weka lengo mwaka huu wa kufikia jambo fulani. Angalia lile lengo, inawezekana likawa ni lengo fulani, liweke, weka lengo. Jambo la pili, Mungu alifanya kazi kwa ratiba, timetable. He had a timetable. Kulikuwa na ratiba ya kazi. Na alihakikisha ratiba anaifuata. Mungu alifanya kazi kwa ratiba, alijipangia ratiba. Ilikuwepo ratiba ya wiki, ilikuwepo ratiba ya siku na ilikuwepo ratiba ya saa. Kwa mfano ratiba yake ya siku ilikuwa Mungu alitengeneza akasema na iwe nuru, na ikawa nuru. Akaona nuru kwamba ni njema. Kwa hiyo alitenga nuru na giza. Kwa hiyo aliweka ratiba kwamba leo nang'ang'ana nitengeneze nuru, ikatokea. Kwa hiyo uwe na ratiba. Wengi tunaishi bila ratiba. Hatuweki ratiba kwamba hapa mpaka hapa nataka niwe nimefika hapa, hapa mpaka hapa. Kwa weka ratiba. Ratiba. Lakini Mungu pia alifanya kazi kwa wakati, on time. Jizoeze mwaka huu unapoanza kufanya mambo kwa wakati. Jizoeze kukamilisha mambo yako kwa wakati. Mungu alikamilisha mambo yake on time. Alifanya jambo kwa wakati. Tujizoeze watendakazi kufanya kazi kwa muda. Tuna deadline za union zitahitaji. Wanasema hiki kitu tunakihitaji kiwe kimefika kesho. Acha kulalamika. Ingia kwenye utendaji, tafuta data za watu, peleka. Malalamiko hayatatusaidia. Hii ratiba inatakiwa iwe hapa. Counterpart wangu anasema on time jambo hili. Kwa fanya kitu chako kwa wakati. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo tunapoanza mwaka huu, Mungu atusaidie tufanye vitu vyetu kwa wakati. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii inalipa. Utafanya vitu vingi kwa wakati. Lakini jambo lingine, Mungu alifanya kazi kwa kipaumbele. Priorities. Mungu alifanya kazi kwa kipaumbele. Siku ya kwanza akaumba nuru, nuru na giza, mchana na usiku. Ya pili anga, mbingu na ardhi. Ya tatu nchi na bahari. Siku ya nne mianga mikubwa, jua, mwezi na nyota. Siku ya tano viumbe vya majini na angani na samaki. Na siku ya sita akamuumba mwanadamu. Alifanya vitu kwa priority, kwa kipaumbele. Asingeanza kumuumba mwanadamu, angekula nini? Angepata vitamini D wapi? Maana alihitaji mwanadamu pawe na mazingira, pawe na shelter, pawe na chakula, pawe na wanyama. Lakini asingeweza kuumba wanyama kabla hajatengeneza nuru. Na ndio maana siku ya kwanza anaweka nuru, kwa sababu nuru ndiyo inasaidia kuona giza na mchana na usiku. Alitengeneza vitu kwa kipaumbele. Tutembee na hiyo. Lakini pia Mungu alifanya kazi kwa faida na tija. Haikuwa kazi ya hasara. Alifanya kazi kwa faida. Jitahidi kuwa mtu wa faida. Productivity. Alifanya Mungu kwa faida. Mimi napokuwa pale ofisini, je, ninazalisha chochote cha faida? Unajua faida hii sio kwa ajili ya mhazini, sio kwa ajili ya katibu, sio kwa ajili ya mwenyekiti, ni kwa ajili ya shirika. Hao wapo tu muda wowote, wanatoka wanakuja wengine, lakini faida. Mimi kama niko hapo kwenye idara yangu, ninaleta faida yoyote kwenye shirika?
Utendaji wangu kweli wote uko hapo? Au ikifika 11, unajua kuna watu ikifika 11 muda wako umeisha. Yaani ikishafika 11 muda umeisha. Yaani hana cha emergency, anasema bwana, anazima na simu, anaingia kwenye shughuli zake. Kuna mtu hapa anataka huduma lakini personnel is not there. Faida. Mungu alifanya kazi kwa faida. Nataka nikutie moyo tunapoanza mwaka huu, fanya kazi kwa faida. Mithali 22:29, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake, huyu atasimama mbele ya wafalme. Bidii, pandikiza bidii, bidii isiyohitaji kusimamiwa, bidii inayokuja kwenye kazi kwa wakati, bidii kwenye eneo lako bila, tunasema ile less supervision. Chukua itinerary yako, chukua job description yako, nini ambacho kinatakiwa, cultivate kutoka kwenye hiyo, anza kutiki, hiki nimekifanyia kazi, hii job description hapa, hii ni wajibu wangu hapa, natakiwa nifanye. Fanya sehemu yako kwa bidii. Nilitiwa moyo sana jana, ni wazee wa kanisa la Samehiri walipita kutembelea, walikuwa wanatembelea watendakazi wao humu ndani. Kwa sasa walipopita nikawa hapo nje na fyeka fyeka, wakasema bwana, ngoja tupite tukuombee mwenyekiti. Sisi ni wazee wa kanisa tumepita kusalimia hapa, lakini tumefurahi tukuombee hapa. Kwa hiyo tukaenda hapo tukaimba, taja mambo ya kuombea, wakaomba. Niliona bidii ya wale wazee wa kanisa, nikaona bidii. Sasa bwana pastor wetu wa mtaa ametuwekea utaratibu, sema bwana, hakikisha una visit, give me the report. Bidii, bidii kwenye kazi yako bila kuhitaji supervision. Bidii, pandikiza kuwa mtu wa faida. Umepewa kufanya auditing ya hii mitaa, bidii. Na ukienda kuaudit kweli, audit, shauri. Umepewa kaidara haka, bidii. Ukienda kafanyie kazi kwa bidii. Mwisho kabisa, Mungu alifanya kazi kwa umoja na ushirikiano. Umoja na ushirikiano. Anasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Alifanya kwa ushirikiano. They were united. Walifanya kazi kwa ushirikiano. Hawakufanya mmoja mmoja. Walifanya kazi kwa ushirikiano. Mara nyingi natumia mfano wa gari. Gari huwa ina nozzle. Zile nozzle ziko nne. Zinafanya kazi sambamba na zile plug. Ikifa nozzle moja, ina maana umeme utakuwa unapotea njiani, na gari matokeo yake litatumia mafuta mengi sana. Kwa hiyo zina nozzle hizi lazima tufanye kazi kwa ushirikiano, tutoe zile sparks, twende kwa pamoja, twende kama timu, twende kwa uwajibikaji. Mwaka huu ni mwaka wa kazi. Ninamtia moyo kila mmoja. Walinzi, fanya kazi zao vizuri. Wahasibu, fanyeni kazi zenu vizuri. Wapishi, fanya kazi zako vizuri. Mazingira, fanya kazi yako vizuri. Walezi wa kanda, fanya kazi yako vizuri. Na kadhalika. Viongozi wetu wa wafanyakazi, fanya kazi yako vizuri. Kila kitengo kikifanya kazi yake vizuri, ina maana gari letu litakimbia. Nazungumza habari ya nguvu ya mafanikio. Mwisho kabisa, Mungu alifanya kazi kwa tathmini, evaluation, ali-evaluate. Mungu anasema Mungu akaona ni vema, akasema akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana, na tazama ni chema sana. Ina maana alikuwa anafanya evaluation in a daily basis na in a weekly basis. Evaluation. Na hii ni ya kujievaluate mtu mwenyewe. Nilichotakiwa kuachieve wiki hii ni hiki, lakini nimefanya hiki, hiki nimeshindwa. Kwa nini? Nilichotakiwa kwenye mwezi huu nilitakiwa niwe nimecover hiki na hiki na hiki, ila nimeshindwa. Kwa nini? Evaluation. Na anasema kila alichotathmini aliona ni chema, ni chema sana. Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na ninalipendekeza fungu hili liwe fungu letu tena tunapoanza mwaka huu. Na mimi ninawatakieni baraka tele za Mungu, na nina imani na kila mmoja kwamba Mungu anakwenda kumtumia kwa Kwa faida ya kazi yake. Ninawakaribisha tena tunapoanza ukurasa huu wa mwaka. Bwana aende nasi, Bwana atutangulie, na ndio maana tumeanza na juma la maombi. Karibuni kwenye hili juma. Mgeni wetu atakapofika, nafikiri kuanzia jioni tutakuwa naye. Tushibe chakula cha kiroho, tujisikie kuwa sehemu ya kuanza na Mungu. Ulete moyo wako, zungumza na Mungu wako, weka mipango yako, na tutafunga hapa siku ya Sabato kuwa na ibada ya pamoja hapa asubuhi mpaka jioni. Ninakualika umimine moyo wako, tuanze na Mungu, na Mungu tukiwa naye Bwana ataendelea kutubariki. Bwana awe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina.